Ukiangalia hapa ni Palm Sunday, tuko na wamama hapa ambao wako kwa Jumapili ya Matawi. Watakuwa wanatuambia mbona wanabeba hizi matawi polepole.
Jumapili ni Jumapili ya Matawi.
Tuanza na huyu, jina ni nani?
Jina ni Ann Otieno.
Ann Otieno.
Yes.
Mbona una hizo matawi?
Tunabeba matawi kwa sababu leo tunakaribisha Kristu katika mji wa Yerusalemu, mahali ambapo anaenda kuanza kupata mateso, alafu atahukumiwa na asulubiwe.
Aha. Yes. Very good. Na huyu anaitwa nani?
Naitwa Modesta.
Mode Mode. Ukiangalia wamesmile ni wamama ambao wanasema ni Jumapili ya Matawi. Wewe uko sehemu gani? Hey, je, unakumbuka Jesus alikuja on a donkey? Ni ndio siku Jesus alikuja on a donkey?
Ndio hiyo siku yenye Kristo aliingia Yerusalemu kama amepanda mwana wa punda.
Punda ina maana gani kwa Biblia?
Punda ina maana kwa sababu alipanda punda yenye haijawahi, haijanajisiwa, haijashikwa na
Ilibeba Mwokozi wetu Yesu Kristo. Punda.
Very good. Ni wamama ambao wameshika dini. Mama yako ameshika dini? Je, we mama yako ameshika dini? Hebu make sure unashikilia dini. Tunashukuru, endeleeni kushikilia dini. Nyinyi ni Wakatoliki?
Sisi ni Wakatoliki kutoka parokia ya Lutonyi, Kakamega Diocese.
Mna yepi ya kusema juu ya Jumapili ya Matawi?
Jumapili ya Matawi ni Jumapili ya furaha kwa sababu tunakaribisha Mwokozi wetu siku kama hii.
Aha. Aha. Aha.
Tunaanza mwendo na yeye anaenda kusulubiwa.
Na hilo ya kusoma sijui hizo vifungu mtakuwa mnasoma lini?
Hiyo mpaka Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu.
Mnaenda mahali mnapiga hizo wanasema Kwaresma.
Sio Kwaresma ni
Kwaresma, kipindi ya Kwaresma ndio inakamilika ile siku ya Good Friday.
Okay. Aha. Sawa, tumeshukuru kwa wakati wenu, nyie endekeni kule kanisani, msherekee. Otherwise bye bye.
Happy Palm Sunday.
Thank you, thank you.